Mimi nimetoka safari, nilikwenda Ethiopia, Botswana na South Africa. Kwa sababu gani nilikwenda kwenye hizo nchi? Kwa sababu mimi ni rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania kwa ajili ya kwenda kutengeneza network ya watu wetu. Tulianza kwenda ya Uganda na Nairobi, Kenya, tukaungana na nchi 8 pale. Lakini mimi nilipewa kazi kwamba tunataka Afrika nzima tuwe kitu kimoja katika kutengeneza kitu kinaitwa Stream East. Hii Stream East ni imezaliwa kutokana na ile summit ambayo ilikuwepo Uganda. Kwa maana lengo kuu la watu wetu kutengeneza market strategies ambazo zitasaidia kunufaika na kazi zilizopo za wasanii wetu. Ndio nimetoka huko. Kwa hiyo tulikuwa na harakati za uchaguzi hapa kati, na niliomba niondoke kabla wakati huo. Mimi na wenzangu walishaenda kwa Rwanda siku ya tarehe 4, lakini mimi nikaondoka tarehe 5. Kwa sababu gani? Lengo lilikuwa ni kwamba mimi nina jambo huku la uchaguzi. Lilivyokwisha nikabidi niende huko. Kwa hiyo safari yangu kuu hii ilikuwa ni kwenda kutengeneza masoko ya watu wetu. Kwa hiyo niwaahidi kupitia kikao chetu cha leo hiki kwamba Mungu amesaidia, nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka nchi hizo ambazo nimezitaja. Nimekutana na viongozi mbalimbali na naamini kwa maongezi tuliyokaa tukayaongea tutakwenda kupata kile ambacho tunakihitaji. Tuseme insha Allah. Lakini jambo la pili, mimi nilikuwa ni sehemu ya watiania kwenye jimbo la Segerea na kura za maoni zikapita. Baada ya kura za maoni zile, mimi nilitembea dakika 39 kwa siku kwa eneo la kata 13. Kila kata nilikuwa napewa dakika 3. Kwa hiyo dakika 39 zile nimeshangaa kwa nini watu wamevutika sana na mimi na wamenipenda kiasi cha kwamba mpaka naogopa. Maana yake ni kwamba kama nimepewa dakika 39 nimependwa kwa kiwango kile, ningepewa muda mrefu zaidi sijui ingekuwaje. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Si lazima watu wote tuwe na nafasi za kugombea, tuwe wabunge au tuwe viongozi fulani. Jamii inatuhitaji sisi watu kila wakati. Kuna shida nyingine hazihitaji mpaka uwe nafasi ya kuwa mbunge, unatakiwa uzitekeleze. Kwa hiyo mimi baada ya kupita kuna mambo nimeyaona. Moja, kuna watu wameshindwa kupiga kura za maoni kwa sababu walishindwa tu kulipa ada za wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kupitia lile limeniuma, nikasema nitakaporudi safari niombe nafasi hii ofisi ya wilaya, wale watu wote wanatoka kwenye jimbo la Segerea ambao walishindwa kulipa ada hizo, mimi nichukue nafasi hii pamoja na marafiki zangu tukazilipe ili siku nyingine wapate nafasi yao. Niliona niseme haya baada ya kuwa kampeni zimekwisha, kwa sababu ingekuwa niseme nyuma ningeonekana natafuta kura. Sasa hizi na muda wa kura, zoezi hilo limekwisha. Lakini jambo la pili, wakati napita nilikutana na wazee wengi sana. Nikiwaona hali zao nimegundua wana shida moja. Mambo niliyokuwa nimeongea mimi kwenye kampeni zangu hayakuwa mambo mengi, lakini yalikuwa yanaonekana na mashiko. Niliongea mambo matatu tu ambaye na nyinyi niwaambie, kwa sababu ile mikutano ilikuwa ya ndani. Kwa hiyo watu wengi hawakusikia. Kwa hiyo inawezekana wamempenda kwa sababu gani? La kwanza nilisema nitakwenda kuboresha miundombinu iliyopo na kujenga miundombinu mipya. Katika maeneo haya kuna maeneo manne ambayo ya kuzingatia. Moja ni elimu, la pili ni afya, la tatu maji na la mwisho ni miundombinu ya barabara. Jambo la pili nilisema na kwenda kujenga mahusiano. Kama haya mahusiano mliona Shirikisho la Filamu Tanzania liliyojenga, mpaka leo wasanii wanakuja kulipokea, si jambo dogo. Nilikuwa nataka kwenda kujenga mahusiano kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya jimbo, ili mwananchi wa chini tumsikie ana shida gani kwa ajili ya kumsaidia.